Mwanahabari wetu Mwaluse Mashek anatupatia kisengere nyuma ya mambo yalivyokuwa.
Ujio wa virusi hivi ulifundisha Wakenya mambo mengi, baadhi yao wakabadilisha mitindo ya kuishi, kuvalia barakoa kukawa kama mtindo. Kisa cha kwanza hapa nchini kiliripotiwa tarehe 12 mwezi Machi mwaka huu, waathiriwa wa kwanza wakiwa ni Brenda Ivy Cherotich na rafikiye Brian Orinda. Kutangaza kwao kama waathiriwa kupokelewa vyema na Wakenya. Mitandao ya kijamii ilijaa maandishi ya kuwakejeli. Kulingana na ripoti iliyotolewa na waziri wa afya hapa nchini Mutahi Kagwe, Brenda alisafiri kutoka nchini Uingereza na kupitia jiji la London.
I want to inform you that the Ministry of Health has confirmed the first coronavirus case in Kenya. The case is a Kenya citizen who traveled back to Nairobi, returning from the United States of America via London.
Tangu ujio wa virusi vya korona humu nchini, Wizara ya Afya ilitoa masharti mapya kuzingatia kama njia moja tu ya kujiepusha na maambukizi ya virusi hivyo. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya, wananchi walishauriwa kuosha mikono yao kwa sabuni na maji ama kutumia viyeyuzi. Kuzingatia umbali wa mita 1.5 baina ya mtu na mwingine. Watu wenye dalili za kukohoa ama kuchemua walitakiwa kusalia nyumbani, kutumia hanchifu ama karatasi shashi ukipenda tissue paper, pia kutumia kisugudi wakati mtu anapokohoa ama kupiga chafya. Kusalia nyumbani iwapo dalili za kushindwa kupumua, kuwa na joto jingi mwilini na kukohoa zinapoonekana.
That are socializing without regard to protective behavior, particularly in an environment serving alcohol, is becoming one of the greatest risk factors in our country.
Baadaye waziri wa afya akatangaza kuwa wameanza kutafuta waliotangamana na waathiriwa wa kwanza katika mji wa Ongata Rongai, kaunti ya Kajiado. Kutokana na hilo, pia serikali na Wizara ya Afya ikatangaza baadhi ya vikwazo vikiwemo kukaa nyumbani, kufanyia kazi kutoka nyumbani, marufuku ya mikusanyiko ya hadhara, mikusanyiko ya watu mabadini na michezo yote nchini kupigwa marufuku. Sekta ya uchukuzi ilipewa masharti ya kuwa na viyeyuzi pamoja na maji ya kunawa mikono kwa abiria wote. Wakati huo huo, safari za kimataifa zilipigwa marufuku. Maisha yalichukua mkondo mwingine kabisa. Wafungwa korokoroni hawangetembelewa kwani marufuku ya siku 30 yaliwekwa. Ujio wa virusi vya korona nchini ulibadilisha mitindo ya Wakenya, huku wengine wakianza kukumbatia mitindo hiyo kama kutosalimiana kwa mikono, kunawa mikono kila wakati na kuvalia barakoa kukawa ni mtindo nchini Kenya. Hali ikawa tete mno, hofu ikatanda zaidi na serikali ikachukua hatua nyingine. Kafyu. Kafyu hiyo iliwekwa na serikali baada ya visa 31 kuripotiwa nchini mwezi huo wa Machi. Wakenya walitakikana kusalia majumbani kuanzia saa 1 jioni hadi saa 11 asubuhi. Waliopatikana nje nyakati za kafyu waliona cha mtema kuni. Polisi walitekeleza unyama wao.
That effective Friday, 27th March 2020, there will be a daily curfew from 7 p.m. to 5 a.m.
Watu walipigwa, wengine kuuawa na wengine kuachwa na majeraha mabaya kwa kuvunja sheria hizo za kafyu.
In the territory of the Republic of Kenya, with all movement by persons not authorized to do so or not being medical professionals, health workers, critical and essential service providers being prohibited between these hours.
Kaunti kadhaa zilizidi kuandikisha idadi kubwa ya maambukizi ya korona kuanzia mwezi wa Mei na Julai, ikiongozwa na kaunti za Nairobi, Mombasa, Kilifi na Mandera, na kusababisha marufuku mengine, marufuku ya kutoingia na kutotoka nje ya kaunti hizo. Taifa la Kenya likafunga baadhi ya mipaka yake na mataifa jirani yakiwemo Tanzania na Uganda, jambo ambalo nusura lisababishe Tanzania na Kenya kutumbukia kwenye mgogoro wa kidiplomasia. Foleni ndefu zilishuhudiwa kwenye mpaka wa mataifa hayo mawili ya magari ya kusafirisha mizigo na kutishia kusambaza kwa virusi hivyo vya korona kwa wenyeji. Wataalamu wa uchumi nchini watahadharisha serikali dhidi ya vizuizi hivyo na badala yake kushauri serikali kuzingatia wasiojiweza kwenye jamii, kwani wengi wao kufikia mwezi huo walikuwa wamekwisha poteza kazi zao za kila siku.
Wafanyabiashara nchini walilazimika kufunga biashara zao na kupunguza wafanyakazi wao. Hoteli na baa zilifungwa kabisa. Shule zote, taasisi anuwai na hata vyuo vikuu vilifungwa. Kulingana na Wizara ya Afya, mtagusano baina ya wanafunzi ungeleta madhara zaidi. Hadi kufikia sasa shule zimesalia kufungwa, lakini kalenda ya masomo itaanza rasmi Januari mwaka kesho. Kufungwa kwa taasisi za masomo nchini, haswa shule za msingi na upili, kusababisha ongezeko la mimba za mapema baina ya wanafunzi hao, tukio ambalo lilizua mihemko kati ya washikadau wa elimu na wazazi. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha alazimishwa kutangaza tarehe kamili ya kurejelea masomo, kwani wazazi wengi walishindwa kuwatunza wanao. Waziri wa Elimu amekuwa akinukuliwa kwenye vyombo vya habari akitangaza taarifa kinzani kuhusu ufunguzi wa elimu bila kupata njia mwafaka ya kuwafaa wanafunzi na wazazi humu nchini.
There is no need for the learners to be alarmed, but as of tomorrow morning, we expect all day scholars to remain at home, both in primary and secondary school.
Lakini hata serikali pamoja na Wizara ya Afya kuhakikisha kuwa vizuizi hivyo vyote vimefuatwa kila kuchao, taifa lilizidi kuandikisha visa vipya vya maambukizi ya virusi vya korona na kutia kiwewe zaidi Wakenya. Ila Wakenya walionekana kuanza kupuuzilia mbali sheria na kanuni hizo za serikali.
Excellency has said the universities have up until Friday to close, and it is for an indefinite period. We are working on all this together, and I think the running cry is that there is no cause for alarm. Everything should be done in an orderly manner. Thank you.
Kulingana na takwimu kutoka Wizara ya Afya nchini Kenya, tangu kisa cha kwanza kuripotiwa, taifa limerekodi visa vya maambukizi zaidi ya 90,000 na vifo zaidi ya 1,500 na waliopata nafuu wakiwa zaidi 77,000. Hadi kufikia sasa, ulimwengu umerekodi visa vya maambukizi zaidi ya milioni 75 na vifo zaidi ya milioni 1.6. Waliopata nafuu ni zaidi ya watu milioni 52. Mwaka wa 2020 hakika umetufunza mengi. Tamaduni zetu za kusalimiana kwa mikono, kukumbatiana, kukaa pamoja zikapigwa teke kwa sababu ya janga la korona. Swali ambalo Wakenya wanajiuliza, je, janga hili la korona litakwisha lini? Mwaluse Meshak, Runinga ya Switch, Nairobi.